No.
Kwa nini ule ubomoaji ufanyike saa 8 usiku na si mchana waziwazi?
Hiyo ni kuonyesha kwanza ni hauna uhalali wowote.
Ndiyo.
Ndio, ni ujambazi wa hali ya juu. Manake huwezi kwenda kufurusha katika makazi yao saa 8 usiku.
Ndiyo.
Wewe ni binadamu aina gani? Kina mama wamekumbatia watoto wao, wako nje, yaani wamekumbatia wana watoto wa kunyonyesha. Kuna wazaa, kuna wazee pale wakongwe na unawatoa nje saa 8 usiku. Uko na roho gani? Ni aina gani ya roho ambayo uliyoko nayo, ama hisia gani uko nazo wewe kama wewe si hayawani?
Ndiyo.
Maanake hayawani ndio wanafanya vitendo kama hivi.
Kweli kabisa.
Binadamu akiwa na akili yake na hekima hawezi kufanya kitendo kama hicho. Kwa hivyo uhayawani umeingia binadamu, umewaingia viongozi wetu.
Ndiyo.
Na mimi kile ambacho kinaniuma sana
Ndiyo.
ni kwamba sisi tuko na mbunge hapo.
Ndiyo. Hata nilikuwa nikuja hapo.
Mimi nataka kuuliza huyu mbunge tunamuita wakili.
Ndiyo.
Kwa ile heshima ya kwamba yeye amesomea sheria.
Ndiyo.
Huyo mbunge anatoka eneo hilo la
Ndiyo.
hapo hapo jirani ya pale vitendo hivyo vyatendeka.
Ndiyo.
Huyo mbunge ana uhusiano wa karibu sana na serikali iliyoko mamlakani.
Alisema iko bedroom.
Yuko bedroom. Na alisema kitovu chake kiko pale Mata.
Ndiyo.
Sasa hapo kwenye kitovu chake kumekorofishwa. Yeye ni mwanasheria. Angekuwa ni huyo mwingine wa huku ama wa kule ambaye hajasomea sheria tungeelewa.
Ndiyo.
Hata sauti yake mbunge wetu mwanasheria sijaisikia hiyo sauti.
Ndiyo, ndiyo.
Mimi sijui, labda nimekosea mahali, sijui, lakini DCP tunasema namna gani?
Ndiyo.
Sisi hapa tunataka kukomboa watu katika ile mikono migumu, mikono ya oppression, ya unyanyasaji.
Ndiyo.
Maana tumeona mambo haya hapa sehemu hii ya nini hapa Msambweni, hapa Voi.
Ndiyo.
Hapa Msambweni Voi watu walifurushwa wakavunjiwa majumba yao na makazi yao.
Ndiyo.
Mtu anayeita hapa ni kwetu, kaburi la baba yake liko hapo, kaburi la babu yake liko hapo.
Ndiyo.
Leo hii unakuja unamfurusha mtu huyo, aende wapi?
Wapi?
Yeye ni mlala hoi tayari, amejibana mahali anapaita nyumba yake kweli ya udongo, sawa, ndio uwezo wake, lakini sasa badala ya kumboresha hakuna mahali mbadala.
Ndiyo.
Wale waliotolewa waliambiwa ikifika saa 10 jioni muwe msama hapa na waya. Sasa askari walioko pale wanawalinda, wanahakikisha hao watu hawarudi tena yale makazi.
Ndiyo. Na nilikuwa niulize swali kuhusu askari, labda nani aliwatuma wanafaa kulinda, lakini ushanijibu hilo swali mara ya kwanza pale. Labda sasa ni